Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Kwa hiyo mwanangu akawa na kimwaga kinoma.
Umeona? Vile vile yani mshikaji.
Yule mwingine
Umeona? Yule mwingine ambaye alisema yeye atakuwa vyovyote, kwanza Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, kwanza alikuja akavurugwa sana.
akili limu
Yaani kwanza bange, gongo, unga, yani mpaka akaja akawa chizi kabisa.
haeleweki, chizi kabisa.
Kiasi cha kwamba alikuja akaja akapona, alipopona watu wakawa wanamhadithia matukio alikuwa anafanya. Sasa kuna siku aliondoka akaenda Msumbiji. Hapo wakati kashapona. Nadhani alipofika kule kuna vitu vikawa vina nini yani anavikumbuka sijui alivyosimuliwa.
Mlivyomsimuliwa aliyoyafanya.
Mwisho wa siku akaona alipanda basi akajitupa. Kwa akajitupa kafa yule mshikaji.
Stress. Msumbiji.
Alifariki akiwa Msumbiji huko.
Umejifunza nini kwenye ile ndoto pale? Alisema mimi nataka kuwa yeyote.
Yeyote hiyo haifai kwa sababu gani?
Umeona hiyo yeyote hiyo?
Katika lile kundi hakuwa yeye peke yake ambaye alisema anataka kuwa yoyote. Mimi naye rafiki yangu mwingine yeye yupo mpaka leo yupo Zanzibar. Katika kundi lile lile kundi letu. Naye alisema atakuwa yoyote, lakini ninapokuambia yani sasa hivi kashataka demu mzungu kwa sababu dula, yani yule mwenzetu mmoja anaona kwa sasa hivi naye beach boy.
Sikashaenda. Anasubiri demu wake.
Akitoka beach boy, akimaliza kwa beach boy anakuwa msanii. Yani anakwamba akitoka hapo anakuwa conductor.
Vyote vyote.
Yani vyote, yani kashasema anakuwa yoyote.
Yoyote.
Mpaka leo ninapokuambia mshikaji wangu huyo anaimba vizuri sana, lakini bado hajaijua ndoto yake.
Hajui yeye ni nani.
Hajui yeye ni nani. Wale washikaji zetu wengine sasa hivi mwingine wako airport, wengine yani kila mmoja sinajua tena maisha yashaenda.
Amekamata maisha. Ile ilikuwa form 2, tulikuwa tulishia kwenye form 2 pale.
Yani hao
Shuleni baada wanawana mkaja mkatengana.
wale tulitengana, lakini wakaja wakanifuata shuleni sasa.
Ikawa tumemaliza mpaka form 4 nao.
Yani wale nimekwenda nao form 1 tukaja form 2. Form 2 mimi ndo muziki sasa nishavurugwa. Yani mimi nishavurugwa, nilipomaliza mtihani mimi nikasepa nikaondoka na Unguja yenyewe.
Umekukolea. Home ikoje? Nyumbani wanasemaje ama anaenda wapi?
Kwanza mimi nilivyoondoka nyumbani sikuambia kwamba naenda kufanya muziki. Na siku yangu ya kwanza kuondoka nyumbani kuja Dar es Salaam nilipanda jahazi lile la Tanga lile.
Kuna jahazi linatoka Zanzibar inaenda Tanga.
So kwenda Tanga, ninavyozungumzia jahazi la Tanga ni ile jahazi linalo lenye kitambaa lile. Unajua kuna jahazi za mashine, kuna boti za mashine, alafu kuna boti zile zenye mavitambaa yale.
Mimi uko mgeni kidogo niweke vizuri.
Kuna yale maboti ya vitambaa ndo tunaita majahazi, ambayo lile kitambaa lake ndo linaitwa Tanga, sio Tanga.
Majazi.
Tanga.
Tanga.
Ile inaenda kutegemea upepo kama hivi, umeona hivi.
Umeaga nyumbani?
Nilivyoondoka nyumbani kwamba nakuja zangu kufanya mziki huku, mimi siku hiyo sikuaga. Ila ni sikuaga kwamba nakuja kufanya mziki, niliaga nakuja kwa babangu mkubwa anaishi Kunduchi hapo.
Dar es Salaam mjini.
Umeona eh? Anaishi Dar es Salaam mjini hapo.
Nauli unayo babu?
Mimi ndugu zangu wengi sana wavuvi. Mimi asili yetu sisi ni wavuvi kwa sababu hata nilipozaliwa mimi nimezaliwa kama hapa bahari, tuseme kama ni kutembea na mguu, tuseme kama ukubwa wa uwanja wa mpira. Kwa hiyo mimi ndugu zangu wengi sana, sisi asili yetu ni wavuvi.
Wavuvi. Okay. Kwa hiyo kuingia kwenye ile kitu haikuwa issue, ndugu si wapo? Kuingia kwenye lile nani?
Kwenye ile boti haikuwa issue. Kwanza ndo ndugu zangu wamenipakiza na kwa sababu ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza kufika Dar es Salaam.
Fresh.
Nilivyoshuka pale boy, kwanza hiyo kushuka ukipanda lile dude, unajua tuliondoka kule, nakumbuka ilikuwa ni Ijumaa saa 10.
Jioni.
Tuliingia Dar es Salaam Jumapili saa 11 jioni.
Siku nzima.
Siku ni mbili hizo tayari.
Siku mbili
Kwa sababu ile haina mashine, afu upepo ile inafuata upepo. Kwa hiyo upepo ukikataa kwenda huko inabidi ufuate upepo uende ukazunguke nao.
Kwa mwanangu ukipanda ile unaonekana wewe una hela. Uongo. Ile ya watu wa chini ile. Siku mbili.
Lakini kwa sisi siku mbili kutoka Zanzibar kuja hapa.
Ai!
Kwa sababu ile sio abiria, ile special kwa ajili ya uvuvi.
Ya uvuvi. Kwa hiyo mdogo mdogo, nimekusoma.
Uvuvi na mizigo. Uvuvi na mizigo.
Tumedondoka Dar es Salaam.
Nimedondoka Dar es Salaam kwanza siku ambayo ya kwanza nafika mimi kutembea.
Unajikuta kama yani kama hapa Simo tumekaa, unaweza kujishtukiza ukajikuta kwa sababu ile hali ile ya baharini, ile mawimbi kizunguzungu, unabaki vile vile kama masaa 4 5 mpaka naenda kulala hiyo siku kitandani najikuta
Yani basi umebaki vile vile. Haiwezekani. Una kama unadondokea kwa mbele. Kama unadondokea kwa mbele.
kama unayumba hivi, umeona. Kwa hiyo nikafikia Kunduchi, lakini Kunduchi dingi yangu naye dini, familia dini, kama huko nilikotoka kwa mkubwa.
Ba mkubwa. Hivi Zanzibar hapo tunapoondoka tumemwacha Maza Dingi fresh.
Maza dingi wote fresh.
Okay. Ba mkubwa tumefika.
Nimefika zangu Dar es Salaam kwa mshua hapo Kunduchi. Mishe zangu za mziki nazianzia wapi na nishafika afu mimi mgeni. Umeona? Kwa hiyo nilivyofika pale nikakaa, kuna brother ambaye ni namuita mjomba mimi, lakini ni dereva wa daladala. Kwa hiyo akitoka saa 12 asubuhi anarudi saa 5 6. Kwa hiyo sikio nikamkamata nikajua huyu mjanja atanifahamisha mjini mimi, atanambia mazingira yalivyo. Kwa yule brother mimi kumkamata, nilipomuelezea akaniambia twende nikupeleke kwa shemeji yako anafanya kazi Bamaga.
Mke wake yeye.
Yeye Bamaga Mwenge pale.
Okay.
Kwa hiyo kama anafanya
Ama mdogo kipindi hicho na miaka mingapi?
hiyo kwanza unajua ni mwaka gani unazungumzia? Hiyo ni 2002, 2003.
2002, 2003. Okay.
Umeona 2002 na 3 umo umo.
Tumefika kwa shemeji.
2002 tumefika kwa shemeji, shemeji anafanya kazi Sheli Bamaga. Sasa pale Bamaga nyuma kuna studio ya P-Funk.
Bongo Records.
Bongo Records kitambo hicho. Kwa yule shemeji akaniambia mimi napajua studio kwa P-Funk nitakupeleka. Nikafurahi sana. Kwa hiyo siku ya pili mimi shemeji alivyoniambia vile mimi nikaamka kwao, yani siku ya pili mapema tu nikaoga zangu nikienda kwao.
Huyu napenda muziki huko kwenye damu.
Unaelewa? Nikamfuata shemeji, vipi tunafanyaje? Shemeji akaniambia twende. Kishachwa nauli na yule mjomba wangu safi. Mjomba wangu mwenyewe naye mjanja mjanja, kwa hiyo anaelewa. Umeona? Kwa hiyo yule shemeji akanichukua akanipeleka moja kwa moja kwa P-Funk. Kunipeleka kwa P-Funk, tumefika getini, tukaodisha, tukakutana, akaja Jmo.
Jmo huyu unamjua alipoingia au uliambiwa huyu anaitwa Jmo?
Jmo huyu huyu. Yaani mimi nilivyomuona tu kwanza nikamjua, kwa sababu umeona huko Zanzibar nilipotoka geto yangu ilikuwa imejaa picha za magazeti za wasanii wale ambao nishaanza kuwasikia mpaka wa nje kina EVE, kina DMX, yani geto imejaa nadhani unaelewa ile life ile ya kuweka
Unaokubali. Nimekuelewa. Unapoanza kutafuta kitu nakuelewa.
Kwa hiyo Jmo nikawa nilivyomuona tu nikamshamjua huyu Jmo.
Uije.
Akaja getini, yeye yuko ndani, mimi niko nje, hajatufungulia geti. Na unasemaje? Nikamwambia bana, mimi mwanamuziki nimekuja kuomba lebo na nini. Lebo? Sisi hatutoe lebo hapa mzee. Vipi unataka lebo? Lebo za nini? Kwanza unaimba nini? Nikamwambia mimi ninaimba. Hebu imba. Nikamuimbia. Shasahau ile mistari, lakini sio kurap, niliimba kuimba.
Uliimba kawaida.
Sasa yeye mwenyewe ananisikiliza, yuko ndani.
Anakusikiliza mwenyewe Mo. P-Funk yuko ndani.
Lakini sasa unajua kitambo hicho ile muziki tunaimba sisi watu wanasema kasida.
Ah, eh.
Ushaelewa eh? Wewe unaimba nini? Yaani akanipa shiti nyingi mo, nyingi, lakini sikuvunjika moyo kwa zile shiti. Mimi nikamwambia shemeji tuondoke. Tukaondoka, shemeji akanirudisha nyumbani. Porudi nyumbani, mimi nimekaa nyumbani nikaona hapana, haiwezekani mimi kukaa hapa, siwezi kufanya kitu. Kuna mwanangu alishakuja Zanzibar nikampokea geto kwangu. Na mimi nikawa naishi naye geto. Wewe mwanangu yeye kwao da, alikuwa katika kundi la Mzimuni Family.
Kwani ilitokea pale ukapata geto lako, ulihama pale kwa baba mkubwa?
Hapo sasa ndo nakwambiaje?
Okay.
Yaani wakati nipo kwa baba mkubwa nikakumbuka kuna mwana alishawahi kuja Zanzibar.
Akaja mwana. Aha. Unamkumbuka.
Akanambia kwamba yupo katika kundi la Mzimuni Family.
Mzimuni Family.
Ushanifahamu eh?
Enzi hizo.
Enzi hizo.
Mzimuni Family wale mpiga difi kwangu.
Kwa hiyo mimi nilivyoambiwa Mzimuni Family na Q Chief ndo umo umo. Kwa kwangu mimi nikaa safi kabisa.
Aha. Kwa hiyo kumbe Abu tulikutana naye Mzimuni Family.
Lakini kipindi
Twenze. Nimekuelewa.
sasa yule mimi pale nyumbani nikawa ngumu sana kukaa kwa sababu mazingira ya pale nyumbani huwezi kusema unafanya mziki.
Alafu watu wa dini sana.
Dini. Alafu kwa hiyo mimi siku hiyo nikatoka nikaaga narudi Zanzibar. Nikatoka na begi langu moja kwa moja.
Na dingi hajakumaini.
Hajani mind.
Bwana unaenda zangu Zanzibar.
Mimi naenda zangu Zanzibar. Naenda nyumbani. Kwa hiyo nikatoka moja kwa moja nikachukua basi pale moja kwa moja mpaka Magomeni. Kwa Macheni pale. Magomeni kwa Macheni nikamtafuta mshikaji. Mshikaji akanipokea kweli vizuri, nikakaa kwao. Ilikuwa nyumba ya familia.
Kwa hiyo nilipokaa pale kwao nikaanza kujuana na Abedi. Unamjua Abedi? Unamkumbuka?
Abedi
Sikuzani na wala sikutegemea.
mea namkumbuka Tambo.
Kumbuka? Basi sasa yule mwamba na Abedi wakawa marafiki, na Abedi naye alikuja Zanzibar akafikia kwangu.
Ah, enzi okay.
Alikuja na huyo mshikaji.
Kwa hiyo wanalipa fadhila.
Ehe. Kwa hiyo mimi nilipofika pale kwa mshikaji yule, aliponipokea nikakaa kwao, lakini nilikaa kwa muda wa mwezi, tofauti na wao walivyokuja nyumbani walikaa kama mwaka na mmoja, lakini baada ya kukaa mwezi, unajua kuna ile Kiswahili kinasema akufukuzae akwambii toka, vitendo.
Ulipika mwezi? Akwambii toka, vitendo tu. Na huo mwezi unafanya nini ama?
Mwezi mimi nipo katika kutafuta harakati. Mfano mwezi huo mimi nilijuana na Jimmy Master, mwezi huo nikajuana na Wabogojo, yani kipindi hicho sasa nika connection Nikaja nikakutana sasa na Savimbi, lakini Savimbi siku ambayo kipindi hicho nakutana naye, yani yeye ananiangalia tu juu juu tu, ushaelewa
Unatafuta connection. Abu unakutana naye wana washakuzingua ule mwezi mmoja getoni au bado uko getoni?
Pale mimi nishazinguliwa tayari, na kuzinguliwa si ndio hizo vitu akufukuzia kwambii toka.
Ilikuwaje kuzinguliwa?
Kwa kama mtu mzima, alafu sisi nyumbani tumefundishwa uungwana, yani kwamba ukishaona mtu unamkera kwa jambo fulani basi jiongeze.
Visa visa tu Mwenyewe. Walianza kufanya visa gani wana?
Unajiongeza mwenyewe. Mshikaji ile kukununia bila sababu, kukusema sema kwa huyu mara ndugu, yani unajua hivi vitu kama hivyo.
Bila hata sababu. Nishachoka, nishachoka.
Kwa yale maisha mimi nikawa yamenichosha. Nikahama katika ile ghetto ile, nikaenda kama nyumba ya sio mtaa ule ule, lakini kama yani tuseme kama nyumba ya 7 ya 8 mpaka ya 10, lakini mtaa huo huo ambapo hiyo nyumba hiyo ambayo nimeenda sasa hivi alikuwa ndo anaishi Jimmy Master.
Ta ule ule.